Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Ahibbatun fillah, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala wa ta'ati. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye yeye ametuafikisha katika jioni hii ya leo kukutana ndani ya nyumba yake hii tukufu kwa lengo la kukumbushana mawili matatu yanayohusiana naye. Na kwa hakika sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammad, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na masahaba zake watukufu na amani. Ndugu zangu, tumekutana katika muda huu tukikumbushana katika masala mbalimbali yanayohusiana na Uislamu, na mada yetu inaongelea maradhi ya umma, maradhi yaliyoko katika umma huu. Kwa hakika ni mada nzito, na kiukweli sisi tunaumwa, lakini bishara ya kufikia katika magonjwa tulionayo aliisema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba maradhi tulionayo yametoka wapi, yamesababishwa na nini? Sababu aliisema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam takriban leo miaka 1445 katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanu Abi Daud, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema yushakul umama an tadaa alaikum min kulli ufqin kama tadaa al-aklatu ila qis'atiha, itakaribia mataifa, watu wa miji kutoka sehemu mbalimbali kukukusanyikieni ninyi Waislamu, kukuzungurukeni ninyi Waislamu, kama ambavyo watu wanakikusanyikia wanakizunguruka chakula kinapokuwa katika sahani yake. Itakaribia hali hii hizo zama zinazokuja huko mbele. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hawakai kimya na maneno ambayo yeye anayasema kwao. Mmoja wao akasema, wa min qillati nahnu yaumaidhin, kwani kipindi hicho ambacho mataifa mbalimbali yatawakusanyikia Waislamu kwa lengo la kuwadhuru Waislamu watakuwa wachache, watakuwa ni kiasi kidogo kama vile tulivyo leo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema hapana, bal antum yaumaidhin kathir, siku hizo ninyi mtakuwa wengi sana kuliko mlivyo leo. Patakuwa pana mamilioni mabilioni ya Waislamu. Lakini huu wingi ambao mtakuwa nao, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema walakinnakum ghuthaun ka ghuthai saili, mtakuwa ni wingi Lakini ni wingi kama vile wingi wa povu lililo baharini. Likija wimbi linasafirisha lile povu lote, linapelekwa sehemu ya pwani bila lenyewe kutaka, manake litake linakwenda, lisitake linakwenda. Hii ndiyo sababu kubwa kwamba wingi mtakao kuwa nao ni kama vile povu ambalo halina nguvu yeyote ya kuzuia wimbi linapokuja lisiweze pelekwa pale ambapo wimbi hilo linataka povu hilo lielekee. Bado maneno hayakuishia hapo. Masahaba wakaendelea kuchokoa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili waweze kujua. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaambia, wala yanza'anna Allahu min suduri aduwikumul mahabata minkum, na Allah ataondosha, Allah ataondoa katika vifua vya maadui zenu kipindi hicho ambacho ninyi mtakuwa wengi na mataifa yatakukusanyikieni, ataondoa katika vifua vya maadui zenu hofu, uoga, hawatokuogopeni tena. Kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anayasema haya, walikuwa wakinusuriwa muda mwingine kwa hofu ya maadui. Ukisoma vita vya Badri, Ghazwatul Furqan, Waislamu walikuwa ni wachache mno mbele ya jeshi la makafiri waliokuwa wengi sana. Unaweza ukaona karibia Waislamu wanaingia mara tatu, 300 na mbele ya jeshi la watu 1000 na, lakini Waislamu waliondoka washindi. Ukienda katika Ghazwatul Ahzab, Ghazwatul Khandaq, Waislamu walinusuriwa na Allah tabaraka wa taala pamoja na mikiki mikiki ya ile vita, Waislamu kuona nusra ya Allah itakuja lini, lakini mwisho wa siku ni hofu iliyo katika vifua vya maadui zao ikawa ni sababu ya wao kunusuriwa na Allah tabaraka wa taala. Ukitazama vita vya Uhudi, katika takriban ngwe tatu ambazo vita hivi vilipiganwa, ambayo ngwe ya kwanza, raundi ya kwanza Waislamu waliwapiga vibaya mno makafiri wa Kikureishi. Raundi ya pili, baada ya kukhalifu maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakapigwa. Raundi ya tatu wakaja shinda Waislamu kwa hofu ya maadui zao, baada ya kupata habari kuwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekwisha kusanya jeshi tena kwa mara nyingine na liko imara kukusubirieni kwa uharamia wa aina yoyote ambao ninyi mtakuwa ni wenye kuelekeza kwao. Wakaogopa wakarudi, lakini walikuwa wanarudi baada ya kuambizana kuwa tumemuua Muhammad. Sasa tutawaambiaje watu wa Maka kwamba tumemuua Muhammad hali ya kuwa hatuna uthibitisho? Ni lazima tukatafute uthibitisho walau kichwa chake. Ndani ya vita hivi amekufa Mus'ab ibn Umair ambaye wanasema kiasi alishabihiana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini wakati wanarudi wanakutana na ujumbe huu, hofu inaingia, wanageuka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaambia masahaba zake, hali hii ya hofu ambayo leo mnaona mnanusuriwa na Allah tabaraka wa taala pamoja na uchache wenu, hofu iliyo ndani ya vifua vya maadui zenu huko mbele, pamoja na kuwa Waislamu watakuwa ni mamilioni mabilioni, hofu ya kukuogopeni ninyi itakuja ondoka katika vifua vya maadui zenu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wala yakdhifanna Allahu fi qulubikumul wahna, na Allah tabaraka wa taala ataweka katika vifua vyenu alwahn. Masahaba wanamuuliza, wamal wahnu ya Rasulullah, ni nini wahani ewe Mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, hubbukumud dunya wa karahiyatul mauti, ni kupenda kwenu dunia na kuchukia kwenu kifo. Hapa ndipo imepatikana sababu ya maradhi yaliyoenea kwa wengi miongoni mwa sisi Waislamu leo. Watu wamefikia kwenye hali ya kuishi wakiipenda sana dunia kuliko kifo. Watu wachache mno wanaoweza ishi maisha ya kutahadharisha nafsi zao, kutahadharisha nyoyo zao zisitende yale ambayo yanamkera, yanamchukiza Allah tabaraka wa taala Kwa sababu muda wowote kifo kiko na wao, na kikifika ni sababu ya wao kusogea karibu na Allah tabaraka wa taala, wapate ulizwa hayo walioyatenda katika hii dunia yaliyo kinyume na Allah subhanahu wa taala. Ikaja athari inayoeleza chanzo cha maradhi tulionayo itokayo kwa Umar ibn al-Khattabi, kiongozi wa Waislamu. Anasema, na miongoni mwa viongozi wa wawakilishi wake katika miji mbalimbali, Saadu ibn Abi Waqas, mjomba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, min almubashirina biljanna, tena ni miongoni mwa waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika wale 10. Umar ibn al-Khattabi anamwandikia barua Saadi ibn Abi Waqas, anamwambia, sikiliza vizuri, elewa na tambua vizuri, innama yaghlibu almuslimuna aduwahum bitaqwahum lillahi, hakika si vingine Waislamu wanawashinda maadui zao. Hakika si vingine Waislamu wanawashinda maadui zao. Wanawashinda kwa lipi? Kwa nguvu walizonazo, kwa uimara wa silaha walizonazo, kwa elimu ya vita walionayo? La, wanawashinda Waislamu maadui zao kwa sababu ya uchamungu wao mbele yake Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo sababu, hakuna kingine. Sasa Umar ibn al-Khattab katika andishi lake, katika ujumbe wake kwa Saad ibn Abi Waqas, anamwambia wa maasiyati aduwihim lahu, lakini wakati ambao Waislamu wanawashinda maadui zao kwa uchamungu wao kwa Allah tabaraka wa taala, na ni kwa maasi ya maadui zao kwa Allah tabaraka wa taala. Vile wale maadui zao wanavyotenda matendo ya kumuasi Allah tabaraka wa taala, inakuwa ni sababu ya Waislamu walio wacha Mungu kufanikiwa na kufaulu kwa hawa maadui zao. Akaendelea sema Umar ibn al-Khattabi, fa idha stawaina nahnu wa hum fil ma'siya, anasema pindipo itapofikia sisi na wao maadui zetu wasio Waislamu, pindipo itapofikia tukawa sawa sawa katika kumuasi Allah tabaraka wa taala, tukalingana, tukaishi pamoja kuyatenda maasi mbalimbali yanayomchukiza Allah tabaraka wa taala. Umar ibn al-Khattab anasema kana lahumul fadlu alaina fil quwwa, ikifika hapo maadui zetu wasio Waislamu wao watakuwa na nguvu zaidi ya kutushinda sisi, kwa sababu asili yao, asili ya alienda kinyume na Allah tabaraka wa taala ni kumuasi Allah tabaraka wa taala. Hadithi ya mwisho inayoeleza chanzo cha maradhi tulionayo ni maneno, ni maongezi ya Ummul Mu'minina Zainab binti Jahsh akimuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wakati ambao Mtume anasema watu wakiishi kwenye hii dunia wakamuasi Allah watahalikishwa na Allah kama ambavyo wamehalikishwa waliopita. Mama Zainab binti Jahsh, radhi za Allah ziwe pamoja naye, anasema anahliku wa fina salihuna, ewe Mtume wa Allah, hivi yawezekana Allah akatuangamiza sisi hali ya kuwa wako miongoni mwetu wema? Wako wachache katika sisi wanaonekana wanasali, wanaonekana wanafunga, wanaonekana wanatoa sadaka na yanayofanana na hayo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia naam, idha kathura alkhabathu, ndiyo Allah ataangamiza hata kama wako miongoni mwa wachache katika Waislamu wanaotenda yaliyo mazuri, lakini pindi yatapokithiri maovu, yatapokithiri machafu, itapokithiri hali ya watu kwenda kinyume na vile anavyotaka Allah tabaraka wa taala, kwa hakika Allah mtukufu maangamizi yake hayana hakuna wa kuyazuia, na yakija yatampata aliye mwema na asiye mwema. Ndugu zangu, kwa hakika hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo moja imethibiti ndani ya Sunanu Abu Daud na nyingine iliyo ndani ya Sahih Bukhari na Muslim, na athari ya maneno ya mja mtukufu Umar Abdul Khattabi yametuweka wazi chanzo, sababu ya magonjwa tulionayo imetokea wapi. Mtume anatuambia sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sisi tutapofikia kwenye hali ya kuipenda dunia na kuchukia kifo, kwa hakika hapo hakuna tena namna nyingine, makafiri hawatotuogopa, na ilivyo ni kwamba tutaingia katika namna ya kuingia kwenye maangamizi. Lakini Umar Abdul Khattabi anasema muda ambao sisi tutajifananisha na wasio sisi, tutajifananisha na wasio Waislamu kwa kutenda yale walionayo wao, basi hapo ni sababu ya wao kutuzidi sisi nguvu, na kwa hakika watashinda na sisi tutakuwa ni washindwa. Sasa hebu tuyatazame haya maradhi yaliyoingia katika umma wa Kiislamu leo, hali ya kuwa tukizitazama hali za wasio Waislamu. Tazama mathalan katika suala zima la itikadi sahihi ambayo Muislamu atakikana ishi nayo katika maisha haya ya dunia. Allah tabaraka wa taala anatuambia, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taghut, na kwa hakika tulituma katika kila umma mtume. Lengo la kuwatuma mitume hawa wawaambie watu wao, wawaamrishe watu wao, wawafundishe na kuwaelekeza watu wao ya kwamba wameumbwa, wameletwa katika hii dunia, watakiwa wamwabudu Allah tabaraka wa taala na wajiepushe, wajiweke mbali na ibada zote zilizo kinyume na Allah, ibada zote za masanamu, za mizimu na yanayofanana na haya, katika yale ambayo watu watenda katika hali ya kuabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, zitazame hali za Waislamu leo na angalia namna itikadi sahihi ambayo inamfanya mtu kuwa ameingia katika Uislamu, ameulinda Uislamu wake na ameuishi Uislamu hata siku anakufa akiwa ni Muislamu. Si kitu cha ajabu leo, bali ni jambo la kawaida ukamkuta Muislamu lakini wakati huo anahirizi katika mwili wake. Ni jambo la kawaida leo kumkuta ni Muislamu anategemea tarasimu. Unamkuta Muislamu maisha yake hayaendi, lazima apige ramli, bali wako Waislamu wanaomba vinyamkera. Iko miji hapa ukienda itembelea, wakazi wake zaidi ya 98% ni Waislamu. Yawezekana ukiwakuta wasiokuwa Waislamu ni watu waliohamia, pengine ni madaktari kwenye zahanati za vijiji vya miji hiyo, au ni walimu, au ni watendaji wa serikali, lakini asili ya wakazi wenyewe ni Waislamu. Lakini wakuta kila kijumba, kila nyumba ina kijumba kinyamkera, wenyewe wanaita vinyamkera. Ikawa vijana wao mijini wanafeli maisha, wanarejeshwa kule, wanaenda kuombewa kwenye vile vijumba. Yale mambo yaliyowaharibikia yaweze kutengemaa, yaweze kuwa sawa. Watu wengine wanaona sisi tunaenda kuomba miti, wameitenga miti ndio mizimu ya mababu na babu na babu, yani ya wazee wa tangu na tangu. Watu wameishi wakidai kuwa ni Waislamu, wanasali muda mwingine sala tano, lakini hali za namna hii wanaishi nazo pasina kuona kinyaa. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Muhammadi, hakika tumeleta wahai kwako. Wahai huu tuliupeleka kwa mitume waliokuwa kabla yako. Ikiwa utashirikisha kwa lolote, kwa chochote kwenye ibada za Allah tabaraka wa taala, kwa hakika matendo yako mema, Matendo yako mazuri yote yataharibika pasina mashaka wala wasiwasi. Huyu ni mtume wa Allah, khairul khalqi, kiumbe ambaye haijawahi tokea kiumbe bora na mtukufu tangu Allah amemuumba Adam alayhi salatu wassalam mpaka kiyama kitasimama kama Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anaambiwa pamoja na kuamini kwako na kujisalimisha kwako mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini maisha haya ya dunia ukishirikisha kwa lolote, kwa chochote, matendo yako yote yataharibika. Maana yake ibada zako zote unazozitenda hazitokuwa na faida na wewe, bali Allah akaweka msisitizo, na kesho yaumul qiyama utakuwa ni miongoni mwa wenye hasara. Akasema Allah tabaraka wa taala hapa, anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini Allah akasema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, lau watashirikisha kwa namna yeyote ile yataharibika kwao mazuri yote, ibada zote walizokuwa wakizifanya kwa Allah tabaraka wa taala. Nenda leo kwenye makaburi yetu, mfano tu makaburi ya Kisutu, ukiingia ndani yako makaburi ambayo watu wanaweka udi na wanaomba. Hivi unafikiria asiyekuwa Muislamu ndio anaingia pale akaenda kuomba? Ati akiitikadi waliolala pale ni wema sana, wanaweza beba maombi yao wakayafikisha kwa Allah tabaraka wa taala, wakati ambao Allah mtukufu alikwisha mwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama kule nyuma, wakija watu wanakuuliza juu ya yangu mimi, wana shida, wana matatizo, wanahitajia, wanakuuliza juu yangu mimi. Allah akumwambia Mtume sema kadha, sema kadha. Fa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, waja wangu wakikuuliza juu yangu mimi katika mahitaji yao, shida zao, fa inni qarib, kwa haraka waambie mimi niko karibu na wao. Sio niko karibu na wao peke yake, ujibu da'wata da'i idha daani, ninaitika maombi ya mwenye kuomba, ninazibeba na kuzitatua shida za yule ambaye anahitaji kutatuliwa shida zake. Huyu ni Allah tabaraka wa taala. Lakini watu leo hawataki kumwabudu Allah tabaraka wa taala katika namna ya kumwomba, wanakwenda omba kwenye makaburi, wanaomba mizimu na yanayofanana na haya. Wakati huo huo wanasimama wakiwa wamevaa mavazi ya Kiislamu, wanarudi kufanya ibada, wanasema wao ni Waislamu. Bil asafi shadid, wengine wanaishi maisha yao, shida zao zinatatuliwa na ramli. Na bahati mbaya sana unamkuta mpigaji wa ramli mwenyewe ni mtu ambaye kajinasibisha na Uislamu. Ndugu zangu, mtu hata kama atavaa joo na lemba kubwa kiasi gani, kama ni mpiga ramli huyu hakika ni mshirikina mbele yake Allah tabaraka wa taala. Leo watu wameenda mbali zaidi, Waislamu wanaenda kwa wanaojiita ni walokole, wanaenda kuombewa na watu wanaojiita manabii, zikatatuliwe shida zao na watu hawa. Unabii kwenye Uislamu umekoma kwa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna mwingine mwenye ruhusa ya unabii baada ya Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin. Muhammadi hakuwa baba wa yeyote miongoni mwa wanaume wenu, lakini Muhammadi kwanza ni mtume wa Allah na ni mwisho wa manabii. Allah anatuambia Muhammadi ni mwisho wa manabii hakika, kwa sababu tofauti kati ya nabii na mtume, nabii ni yule mtu ambaye unashushwa wahi wa Allah kwake yeye na haamrishwi wahi huo kuupeleka kwa watu. Mtume ni yule ambaye wahi wa Allah unashushwa kwake na anaamrishwa wahi huo kuufikisha kwa watu. Sasa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam si mtume tu ambaye anapewa wahi na anaamrishwa kuufikisha kwa watu, bali ni nabii ambaye baadhi ya wahi anaopewa na Allah tabaraka wa taala anabakia nao mwenyewe. Lakini mtu anajiita yeye ni nabii, anasimama na mtu anaonekana kabisa imani yake, itikadi yake iko kinyume na itikadi ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Waislamu wanasongamana kwa watu hawa, wanaenda kuombewa, kutatuliwa matatizo yao. Qur'ani imeweka wazi, imefafanua. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekwisha tubainishia namna gani tunavyoweza tibu matatizo yetu, namna gani tunavyoweza ondoka katika shida tulizonazo. Mwenyewe Allah anasema, amman yujibu almudhtarra idha da'ahu wa yakshifu su, ni nani ambaye anamjibu yule ambaye amesongwa na mazito, kazidiwa na mashida mbalimbali, pindipo anapomsogelea, anapomuomba Allah tabaraka wa taala, na Allah akamuondolea ubaya aliyokuwa nao. Sehemu ya kwanza ambayo ndani ya nafsi zetu imeingia kuipenda kwetu dunia na kuchukia kifo, hata tumefikia ziharibu, ziteketeza itikadi zetu. Ukamwona mtu ameamka asubuhi akiwa Muislamu, lakini ameshinda si Muislamu. Maana kaamka katamka la ilaha illa Allah, ikifika mchana anaenda piga ramli, anaenda omba kinyamkera, anaomba sanamu na yanayofanana na haya. Ya Rabbi, tulinde, tunusuru, tuweze zilinda itikadi zetu, na mwisho wa siku tukifa tufe tukiwa ni Waislamu. Maradhi ya pili miongoni mwa maradhi yaliyoenea katika umma huu na chanzo chake ni sisi kuipenda dunia, ni kukithiri kwa maovu kwetu, kukithiri kwa machafu katika maisha yetu, ambayo Umar ibn al-Khattabi anasema kumwambia Saad ibn Abi Waqas ya kwamba Waislamu wanashinda kuwashinda maadui zao si kwa nguvu zao, si kwa elimu zao, si kwa pesa zao, si kwa ujanja wao, bali kwa uchamungu wao mbele yake Allah tabaraka wa taala, na ni kwa sababu hao maadui zao ni wenye kutenda maasi ya kumuasi Allah subhanahu wa taala. Pindi Waislamu watakaporudi wakawa sawa, wakalingana na maadui zao katika kutenda maasia, ni sababu ya maadui hao kuwashinda Waislamu. Yatazame maisha ya Waislamu leo. Ni kitu cha kawaida ndugu zangu, ni kitu cha kawaida kabisa, ambaye hajatamka shahada, ambaye hajamwamini Allah tabaraka wa taala, kutoshiriki ibada. Si jambo la ajabu kumkuta asiye Muislamu hafanyi ibada, wala huwezi kumuuliza. Lakini leo ni kitu cha kawaida. Unaweza kuta mtaa una Waislamu 1000. Angalia, tazama idadi ya wanaoswali swala tano tu, idadi ya wanaoswali swala tano tu katika hao 1000 ambao ndani ya mtaa wao wana msikiti, unaweza kukuta hata safu moja haijai. Haya ni mambo ya kawaida, haya ni maisha ya kawaida, wala hatugombani sisi, hatuchukiani kwenye hili. Anaishi baba nyumbani, kijana hasali, binti hasali, mtoto wa ndugu yake fulani hasali, anawatazama, sio ugomvi. Mama anawaona binti yake, kijana wake, wengine katika watoto nyumbani hawasali, si ugomvi. Wala hawezi kuchukua maneno akaenda shtaki kwa baba, nisaidie watoto hawa sasa hawafanyi ibada. Haya hayapo. Lakini baba anaweza chukia kijana akiwa amefanya kitu ambacho kinampa hasara yeye baba. Mama anachukia ikiwa binti kijana amefanya jambo ambalo linampa hasara yeye mama. Lakini hachukii kijana wake kuwa hasali, hachukii. Hachukii binti yake kuwa hasali, hachukii. Idadi ya wanaoswali leo ni ndogo sana kuliko idadi ya wasioswali. Unaweza ukashangaa ukasikitika, muda mwingine hata inafikia kwenye sala za maiti ambazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezibashiria ujira mkubwa mno. Man shahida aljanaza falahu qiratun, Yeyote mwenye kushuhudia jeneza, kwa maana ya kuswalia jeneza, ana qiratu. Yeyote mwenye kuswalia jeneza akalisindikiza mpaka kwenda kulizika, ana qiratu mbili. Masahaba wanamuuliza, mal qiratani ya Rasulullah, ni zipi qiratu mbili ewe mtume wa Allah? Mtume anasema ni mfano wa thawabu zilizorundikana mlima Uhudi. Mlima Uhudi, ndugu zangu, una urefu wa kilomita 8. Unapoanzia mpaka unapoishia ni kilomita 8 urefu wake. Upana wake ni kilomita 4. Umenyenyuka usawa wa bahari mlima wa Uhudi mita 286. Ukubwa wa mlima huu wa kilomita 8 urefu na upana kilomita 4 na kunyenyuka kwake usawa wa bahari mita 286 ni thawabu anazozipata Muislamu aliyeswalia maiti na akaenda kuizika. Lakini leo angalia watu waliohudhuria kwenye msiba, yawezekana wamefika hata watu 3,000 wanaosimama kumswalia marehemu, pengine watu 10, 15, 20. Na namba kubwa ni Waislamu. Jana mimi nimeshiriki kwenye ibada ya kuswalia maiti Muislamu. Umumu ya waliokuwepo pale takribani wote ni Waislamu, lakini watu wamekaa nje. Kitu kinachosikitisha na kuhuzunisha, wengine unawaona, yani mtu yuko na kanzu lakini kakaa nje hata kuingia msikitini kuswalia maiti. Haya mambo yamekuwa ni mambo ya kawaida leo. Haya ni maradhi yaliyoenea katika huu umma, kupuuzia ibada za kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na muda wote mtu unapomuona yuko mbali na ibada, maana yake yuko mbali, yuko karibu na ya haramu. Ukimuona mtu yuko mbali na ibada, yuko karibu na ya haramu. Ikiwa nyumba ni nyumba ya familia ya watu 10, kwenye nyumba hii pengine anasali baba na mama, wengine hawana ibada na wazazi wanaridhia, itazame nyumba hiyo pia utaikuta ina watoto wa nje ya ndoa wengi sana. Leo huwezi hata siku moja jifaharisha ukasema naweza pita kwenye nyumba 10 za Waislamu halafu usikute nyumba moja katika hizi imesalimika kuwa na watoto wa nje ya ndoa. Bali leo maisha tulionayo, nyumba 10 za Waislamu, yawezekana nyumba 6 mpaka 7 zina watoto wa nje ya ndoa. Maasi ambayo wanayafanya maadui zetu ndiyo maasi ambayo sisi tumeyakumbatia ndani ya majumba yetu. Anatoka kijana anaenda zini, binti ya mtu, baba na mama wa kijana huyu ndio wanakuwa wa kwanza wakipata taarifa binti kapelekwa hospitali kwenda jifungua, kwenda hospitali na kutambulisha, sisi ndio wazazi wa kijana huyu ambaye kijana huyu amekutana na binti yenu na tunatoa jina kwa huyu mtoto aliyezaliwa. Haya ni maisha ya kawaida kwa Waislamu wa leo, lakini haya yanafanywa na maadui wa Uislamu, ni mambo ya kawaida kwao. Maadui wa Uislamu, ndugu zangu, ni kitu cha kawaida kwao. Wanapotaka kuoana, kwanza wanaishi wajuane, wanaanza kufanya maisha wanajuana, na mpaka jamii zao, jamii ya binti, jamii ya kijana, wanajua kwamba hao wana mchakato wa kutaka kuoana. Ndani ya maisha hayo wanakutana, wanazini, ni vitu vya kawaida. Mambo haya leo yamerudi katika maisha ya Waislamu na yanabarikiwa na wazazi. Ule uchumba aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam haupo kwetu sisi leo. Leo mtu akienda chumbia anaambiwa karibu baba, madamu ushaleta barua basi wewe hapa kwenu, na anapewa namba ya binti wawasiliane, waongee vyovyote vile wanavyoweza. Watu ambao ndani ya nafsi zao, ndani ya nyoyo zao washatengeneza hisia za mapenzi za kutaka kuoana, mnawaacha huru waongee, mnafikiria watatu wao watakuwa ni nani hapo? Leo sisi tuna lugha za ajabu katika matendo ya ibada ambayo Allah tabaraka wa taala ameyafundisha kwetu sisi. Yale ambayo wanayafanya maadui zetu tumeyaingia na sisi muda mwingine mpaka mtu anaulizwa, ehe, unataka kuoa, ushachumbia? Ndio. Huyo binti vipi? Au huyo mwanamke vipi? Ushamuonja? Ushamjua? Haya ni mambo ya kawaida ndugu zangu. Tatizo kubwa la haya mambo ni nafsi zetu sisi kuipenda dunia, kuikumbatia dunia Na kuchukia kifo. Dunia imekuwa ni nzuri tamu sana kwetu sisi kuliko kesho yetu ambayo tutatakikana kuiandaa kwa kutenda yaliyo mema. Hakuna tena uoga wa zinaa leo, hakuna tena aibu ya zinaa leo. Ndani ya nyumba ukimkuta baba na mama hasali, yakizalika matendo ya zinaa na wakapatikana watoto wa zinaa, lakini si hivyo ndani ya nyumba hiyo, nyimbo zote za Bongo Flava zinapigwa ndani ya hiyo nyimbo, minanda yote inapigwa ndani ya hiyo nyimbo, singeli zote zinapigwa ndani ya hiyo nyumba. Wamkuta mtoto wa nyumba hiyo ana miziki, ana santuri za miziki alizozihifadhi kwenye kichwa chake, mdomo wake una umahiri wa kuziimba kuliko mdomo huu ulivyokuwa na umahiri wa kuweza yasoma maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Haya ni maisha ya kawaida kwetu sisi leo. Watoto wetu wanawajua waimba miziki sana kuliko wanavyoweza ijua Qur'ani, wanavyoweza mjua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kadhalika masahaba zake watukufu. Huu ni uhalisia. Hao watoto wako hapa. Mkinipinga, mmoja anaweza akawachukua wawili watatu, uone ufahamu wao wa kuwajua masahaba wa Mtume au kuhifadhi kwao Qur'ani, halafu ufahamu wao wa kuwajua waimba mziki. Atakwambia waimba mziki wote na makundi yao wote wanawajua. Kwenye majumba yetu, baba mama wao wameona ihtimamu kubwa ni wao kusimama wakaswali, wakatelekeza uangalizi wa malezi bora kwa watoto wao, maana yake nyumba zinaangamia. Leo unaikuta nyumba ambayo inaitwa ni ya Muislamu, ukitazama na nyumba isiyokuwa ya Muislamu ni nyumba zinafanana. Nyumba isiyokuwa ya Muislamu watu wanazini ndani, na nyumba ya Muislamu pia ndani watu wanazini. Nyumba isiyokuwa ya Muislamu miziki inapigwa ndani, na nyumba ya Muislamu pia miziki inapigwa kutoka Kombora mpaka Lala Salama. Nyumba isiyokuwa ya Muislamu unakuta wanawake watembea vichwa wazi, miili yao iko wazi, hawana stara, na nyumba ya Muislamu pia iko hivyo hivyo. Nyumba isiyokuwa ya Muislamu hakuna harakati za ibada, kadhalika nyumba ya Muislamu haina harakati za ibada. Mal farqu, hakuna tofauti kabisa, hakuna tofauti. Watu wakifikia hapa, ndio Umar Abdul Khattab anakuambia wasio Waislamu watawashinda Waislamu, na ndio ukweli tulionao sisi leo. Huo ndio uhalisia tulionao. Haya ndiyo mambo ambayo tunaishi nayo. Benki kuu zinazohifadhi mapesa za watu ulimwenguni kote ziko wapi? Kwenye miji ya Kiislamu? La. Waislamu hata nchi zile za Kiislamu watakusanya pesa zao, sehemu bora ya kuhifadhi ni kwenye miji isiyokuwa ya Kiislamu. Sababu gani? Sababu Waislamu wameamua kujifananisha na wasio Waislamu, wameamua kushiriki maasi ambayo wanayaishi Waislamu. Ukikuta nyumba isiyokuwa ya Muislamu ndani pombe inanywewa, kadhalika nyumba ya Muislamu pombe inanywewa, wala hakuna ubaya wa pombe ile. Ukikuta nyumba isiyokuwa ya Muislamu nguruwe kitimoto kinaliwa kwa kwenda mbele. Kuna Waislamu chungu nzima leo wanakula kitimoto, mpaka hawa wasiokuwa Waislamu wanapanda kwenye majukwaa na wanajisifu kwamba hiyo nguruwe wenyewe tunakula na hao Waislamu. Au hamsikii? Ha? Wanajitamba kwamba pamoja na kuhivi na hivi, lakini tunakula nao nguruwe. Na huu ndio ukweli. Haiwezekani sehemu pakawa ni kijiwe cha kuuzwa nguruwe, unawakuta Waislamu pale, hawezi kukwambia mimi sili nguruwe. Umeenda kufanya nini? Laisa minna man tashabbaha bighairina, si katika sisi yeyote ambaye atajifananisha na wasio sisi. Haya ni maisha ndugu zangu ambayo watu wanayaishi, wakati ambao Uislamu unaieleza nyumba ya Muislamu ikiwa kwenye nyumba 100 inatambulika ile ni nyumba ya Muislamu, kwa sababu ya harakati zinazofanyika ndani ya nyumba ile. Ukienda kwenye nyumba ya siye Muislamu, mtoto akikosea mama anaporomosha matusi yote, ndio hayo unayakuta kwenye nyumba ya Muislamu. Mtoto akikosea matusi yote mtoto anapewa na mamake Muislamu.
Halafu baada ya siku mbili tatu, baada ya miaka mitatu minne, mtoto naye ni bingwa wa kutukana. Watoto wanajua matusi mazito, lakini haya wameyasoma ndani ya majumba yao. Kwa hivyo sababu ya pili ya maradhi ya nyoyo kuingia ikaleta athari ni maasia, ni watu kushiriki maasi kwa ujumla wake, kwa ukamilifu wake. Lakini jambo la tatu, ndugu zangu, ni ile hali ya watu kupenda starehe. Ile hali ya watu kupenda starehe. Nyoyo za Waislamu baada ya wao kuziruhusu ziipende dunia na kuchukia umauti, zimeingia katika ulevi wa kupenda starehe. Kupenda starehe kuliko mfikisha mwanadamu katika namna inayotisha na kusikitisha. Leo ni kitu cha kawaida, unamkuta mwanamume hana pesa ya kuiacha nyumbani kwake watoto wake wanywe chai, watoto wake wapate chakula cha mchana, lakini mwanamume huyu ana pesa ya kununua sigara na akavuta kabisa. Unamkuta mwanamume leo hana pesa ya kuacha nyumbani kwake watoto wale, lakini mwanamume huyu ana pesa ya kukaa kwenye stuli ndefu na akanywa bia, akanywa safari. Asubuhi ya leo mama mmoja katika mama wa Kiislamu ananilalamikia mbele ya mumewe, anasema huyu bwana, maisha ambayo sisi tunaishi, tunakula mlo mmoja tena wa kuungaunga, akiamka asubuhi hana pesa. Unavyomuona hapa, mimi ninakaribia wiki nzima sijaongea naye. Wakati ananiambia hana pesa, kwa jicho langu imebidi nivunje na mwiko, napita barabarani karibu na nyumbani, namuona amekaa kwenye stuli ndefu anakunywa bia, lakini nyumbani ameniachia shilingi 1000, hana pesa, hana pesa. Nendeni mkaulize bia moja inauzwa shilingi ngapi, na yeye amekaa kwenye stuli ndefu kaziweka tatu pale ili aweze kupoza moyo wake. Nyumbani ameacha shilingi 1000. Tunao watu leo ambao wako tayari kuzishindisha familia zao na njaa, lakini ni lazima wale mirungi. Kilo moja ya mrungi reject ni shilingi 15,000. Kilo moja ya mrungi reject, mrungi wa hovyo wenye thamani ndogo 15,000, lakini mrungi unaenda mpaka 40,000. Mtu hana pesa ya kuilisha familia yake, lakini ana pesa ya kununua mrungi, ana pesa ya kununua vilevi. Kuna wengine hawana pesa za kuwapa familia zao, lakini pesa ya kwenda kuona timu yake na tamasha la kila mwaka anayo. Ana pesa ya kwenda nunua t-shirt, tena t-shirt yenyewe inatangaza kamari, pesa hiyo anayo. Starehe, starehe. Watu wameishi katika maisha ya kupenda starehe za haramu zilizowaingiza katika maafa makubwa, na Allah tabaraka wa taala akayasema haya ndani ya kitabu chake kitukufu katika suratu Al-Isra aya ya 16. Allah anasema wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha, tukitaka sisi angamiza mji tunaamuru wale wapenda starehe wa mji ule ambao wao wako tayari kuangamiza nafsi zao, kudhuru nafsi za watu wao, lakini wastarehe tu. Tunawaamrisha kufanya nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema fafasaqu fiha fahaqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Tunawaamrisha kufanya maovu. Akishakula mtu mrungi katelekeza familia, akishavuta sigara, si sigara itamdhuru yeye, itamdhuru pia wajirani yake. Akishakunywa mtu pombe, haishi kunywa pombe tu yeye, pombe ikishapanda kichwani atamtaka na yule muuza pombe anayemhudumia, ataenda atafanya zinaa, atashinda huko huko, atalala huko huko na familia yake ataitelekeza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakifanya maovu hawa, sasa sisi ndio tunaangamiza ile miji, ubaya wa kuiangamiza. Unaweza ukastaajabu ndugu zangu, nchi yetu kama hii ya Tanzania Allah tabaraka wa taala ameijalia uoto wa asili. Hii ni nchi miongoni mwa nchi zilizobarikiwa na Allah. Ina bahari, tena si kwenye mkoa mmoja, anzia Mtwara, Lindi, Pwani, Dar es Salaam, Tanga, bahari imepita. Hii nchi ina maziwa makubwa matatu, ina maziwa mengine madogo madogo. Hii nchi ina mito, lakini muda mwingine unakuta maji Tanzania hakuna tena, muda mwingine kwenye jiji kama hili la Dar es Salaam. Hii nchi ndugu zangu, ukitembea sehemu kubwa ni mapori, ni miti ambayo inatengeneza mvua, lakini muda mwingine watu wanakitafuta chakula, mvua haiteremki, na mvua isipoteremka hakuna chakula kinapatikana kwa watu. Kuna watu leo ukiwaambia miaka mitatu nyuma mchele kilo moja ulikuwa unauzwa shilingi 1000, 1200 super, hawezi kukukubalia. Leo upate mchele super ni 3500 na kuendelea. Sasa unajiuliza, mbona kuna nchi ambazo hazina kabisa bahari, hazina chochote, na ni nchi ambazo zina mazingira mazuri kuliko sisi? Kwa nini hali hiyo? Hatusemi si serikali, serikali itaonewa. Maovu, maovu ndugu zangu, wapenda starehe wameingia kwenye uovu. Watu wanashiriki maovu leo ambayo hata wanyama hawayashiriki maovu hayo. Wanashiriki kwenye starehe leo ambazo wanyama hawazishiriki hizo starehe. Hauwezi ukamkuta mnyama, ndugu yangu, yani jogoo linataka kumpanda jogoo mwenzake, huwezi kukuta. Huwezi kukuta beberu linapanda beberu lenzake, huwezi kukuta. Huwezi kukuta ng'ombe dume anampanda ng'ombe dume mwenzake. Kitu cha kawaida leo wanaume kupandana. Ushoga umetamalaki kwetu, ushoga umekithiri, wala si jambo la aibu, wala si jambo la kuficha, ni jambo limeenea mno ndani ya nchi yetu, mijini kwa vijijini. Yote haya sababu yake ni nini? Ni watu kupenda dunia. Kunaingia kwenye mazingira, mtu anapenda dunia, anamkumbatia mtoto kiasi ambacho mtoto anamharibu. Mtoto akitoka nje ashadekezwa, amepewa sana pesa ambazo hazina mpango wowote, amezikosa, anaenda nje anakutana na pesa za bure, na yule hatoi pesa bure, lazima utalipa. Mtoto ameingia amekuwa shoga. Bahati mbaya, bali masikitiko makubwa, walioathirika na mambo haya kwa kiasi kikubwa sana ni vijana wenye majina ya Kiislamu. Fanyeni utafiti ndani ya hii nchi yetu, hususan katika hili jiji letu, sehemu maeneo ambayo kuna idadi kubwa ya mashoga, vijana wengi miongoni mwao waweza kuta vijana 10 8 wana majina ya Kiislamu. Starehe imewaingia watu, wameshiriki kwenye starehe hii mpaka wameenda kinyume na Allah tabaraka wa taala. Haya ni miongoni mwa maradhi ambayo yameingia katika umma huu. Sasa watu wakitenda matendo ya kaumu Luti ambayo Allah aliangamiza miji juu chini chini juu, unafikiria sisi tunafanywa nini? Ni ile dua tu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo alimuomba Allah mtukufu kwamba saaltu rabbi thalathan, nimemuomba Mola wangu mambo matatu, mawili kanikubalia na moja kanikatalia. Nimemuomba Mola wangu asiangamize kaumu yangu, asiangamize watu wangu kwa hilaki ya aina yoyote kama zile ambazo aliangamiza alizifanya kwa watu waliopita. Allah akakubali. Fanyeni maovu mtakavyofanya, mtasubiriwa na Allah tabaraka wa taala. Nimemuomba Allah tabaraka wa taala asiangamize kaumu yangu na njaa na ukame. Panaweza kosekana mvua hapa, lakini sehemu nyingine ikapatikana mvua. Tanzania hii sisi huko nyuma tuliwahi stiriwa kwa vyakula mahindi yanayotoka Marekani. Marekani, watu ambao wana mapori ya kutengeneza waliwahi tustiri wakatuletea mahindi hapa. Lakini jambo la tatu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaliomba, Allah akalikataa. Aliomba maombi haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa takriban mita 700 Na haram tukufu ya Madinatul Munawwara, sehemu ambayo leo ukifika kuna kimsikiti kidogo kimejengwa kinaitwa Masjidul Ijaba. Aliomba dua hizi, aliomba haya mambo matatu. Jambo la tatu, ameomba umma wake pasiwepo na magomvi baina yao. Hili Allah kalikataa, kaliacha ni mtihani kwetu, namna gani tutaweza dhibiti nafsi zetu tukaishi katika maisha ya kupendana na wala tusiruhusu magomvi baina yetu. Lakini ukiacha maradhi hayo ya Allah kutustiri, kutotuangamiza kwa maovu makubwa makubwa yanayofanyiwa, muda mwingine sasa Allah ndio anatuchapa bakora baridi za kutupandishia gharama za vyakula na kuvifanya vyakula vinakuwa vichache. Muda mwingine mvua inakuja kwa tabu, muda mwingine tunaishi tunataka maji, maji hatuyapati na yanayofanana na haya. Jambo jingine miongoni mwa maradhi ya umma huu ni kufarakana baina yetu. Ni kufarakana baina yetu, magomvi baina ya Waislamu. Muda mwingine unajiuliza hawa watu wanagombana sababu gani wanagombana? Wanasali kwenye msikiti mmoja, imamu wao ni mmoja, hakuna tofauti baina yao, kitu gani kinapelekea wanagombana? Hii dunia ambayo sisi tunaishi, ukizunguruka vijijini hauwezi ukapata hamu kabisa ya kukaa unamkuta kuna shekhe, mwalimu, mtu mlinganiaji wa dini anaweza kuwa amekaa sehemu anamshambulia mwenzake mwingine ambaye ni Muislamu, wakati angeweza kumfata akamnasihi katika namna ya ufaragha na wakaweza elewana kwa namna jamii inavyoishi huko vijijini. Kuna watu ndugu zangu wanaishi katika kiza cha upotevu, hawana mashehe, hawana walimu, hawana zana za kuusoma Uislamu wao kuujua. Mtu anaishi maskini ya Mungu wala haoni kuwa yeye anafanya makosa. Ana miaka 10 hajawahi sali sala tano alau kwa siku moja, anaona yeye ni mtu wa kawaida tu, ni Muislamu. Ni vitu vya kawaida kukuta watu wanaabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya kuwakosa walinganizi wa dini. Lakini hawa wanapata muda, wanakaa, wanachakurana, wanatengeneza makundi, wanagombana, umma wa Kiislamu unafarakana. Leo hii hali imetoka kwenye hali hiyo, imerudi kwenye majumba yetu sisi. Unaweza kumkuta baba haelewani na mtoto wake, mtoto haelewani na baba yake, mke na mume hawaelewani kabisa, wana ugomvi, wanalala chumba kimoja, muda mwingine kitanda kimoja, miezi mitatu hawajasemeshana, wameshasiana, wametofautiana na vyumba ili tu tusiipe faida jamii, lakini hakuna tena maisha baina yao. Leo unaweza kuwakuta watu wana umri wa miaka 65, mwanamke, mwanamume ana miaka 75, anatoa talaka. Sababu gani ya kutoa talaka we mzee kwa huyu mwanamke mwenye umri huu? Hakuna sababu yoyote ya kisheria ya msingi. Leo watu hawasemi na mama zao wadogo na mama zao wakubwa na shangazi zao na baba zao, kwa sababu yule baba mdogo ananiroga mimi nisiendelee. Aliyekwambia baba mdogo anakuroga ni nani? Aliyekwambia mama yako mdogo ni mchawi ni nani? Leo watu wameenda mbali zaidi, hawana mahusiano mazuri hata na wazazi waliowazaa. Mama ni mchawi, mama maza mbaya sana yule, amenizaa tu lakini hatari sana, yule ni nyoka. Mama yake aliyemzaa hakuwahi tamani kumuua wakati mimba ikiwa tumboni kwake, kama wanavyofanya baadhi ya kina mama kula madawa na kutoa mimba. Hakuwahi fikiria wala kuwa na hamu ya kufanya hivi. Alibeba machungu ya kukaa na huyu mtoto mpaka akajazaliwa. Lakini anafika duniani kijana ashakuwa mkubwa, anajua kuvaa na kujipulizia manukato mazuri, anasema mama yake ni mchawi, mama yake ni mbaya, baba yake ni mbaya. Jamii yetu imeishi kwenye faraka kubwa leo. Ni miongoni mwa maradhi yaliyoenea katika maisha yetu, katika vifua vyetu. Sababu kubwa ni nini? Sababu kubwa ni hubukumu dunia wa karahiyatul mauti, kuipenda kwenu dunia. Mtu anaishi kwenye hii dunia akifikiria kuwa anaishi milele, kwamba hatokufa, hatorudi kwa Allah tabaraka wa taala, akaenda ulizwa kwa haya anayoyafanya na atalipwa. Hii hali imetughafilisha kwa kiasi kikubwa sana ndugu zangu. Ni juu yetu tuamke, ni juu yetu tuzinduke, ni juu yetu tutafute tiba. Hakuna tiba iliyo bora iliyo njema kwa Muislamu Aliyemwamini Allah tabaraka wa taala ya kuweza jitibu na kuipenda dunia, ila arudi kuisoma Qur'ani, arudi kuzisoma sunna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, arudi yatazama maisha ya masahaba watukufu. Wako masahaba waliokuwa ni mamulti bilionea kipindi hicho, wana mapesa, hawakuitazama dunia, walijua dunia wanaipita. Kuna watu walitoa chungu nzima ya mapesa yao kuweza komboa kisima kinachomilikiwa na Yahudi ili Waislamu wasipate tabu siku ambayo Yahudi huyo anaona ni siku ya Sabato, watu wanakosa maji kwa kufunga kisima chake. Anatoa pesa mtu kukomboa kisima, Mtume analia sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inawezekana vipi mwanadamu anachukua akiba yake ndani, mapesa yake mengi anayatoa kwa ajili ya Allah, ananunua pepo ambayo yeye hajaiona? Sisi leo hizi habari hatuna kabisa, maisha haya hatunayo kabisa, hatuna kabisa. Kujitoa kwa ajili ya Allah kwa kuitazama kesho kwetu sisi ni jambo ambalo halipo. Kila mmoja anajitazama mimi. Masahaba walitazama nafsi za wenzao, na hii wanaitika maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Sisi leo kila mmoja yuko na nafsi yake. Aweza muona Muislamu mwenzake ana shida, ana tabu, ana matatizo, anahitaji kutanzuliwa, wala hana mpango wa kufanya hivyo, na pesa anazo zimekaa, na uwezo wa kumsaidia kwa akili, kwa fikra anao, kazuia. Turudi kuisoma Qur'ani, turudi kusoma hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuwatazame masahaba watukufu wa Mtume namna gani waliishi, ikawa sababu ya wao kubashiriwa pepo wakitembea katika ardhi hii ambayo sisi leo tunaipita. Turudi kuwatazama wanawazuoni wema waliofuatia baada ya hawa masahaba. Imamu Malik ibn Anas anatuambia, ndugu zangu, lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha, kamwe katu watu wa mwisho wa umma huu mambo yao, ibada zao, itikadi zao, usalama wao hauwezi kuwa katika viwango anavyoviridhia Allah tabaraka wa taala, ila lazima wapite njia, watende matendo yale ambayo waliyatenda wale wa mwanzo wao, wapite njia zile ambazo walizipita wale wa mwanzo wao. Ukitaka salimika na ghadhabu za Allah tabaraka wa taala, ipe nyongo dunia, ione dunia ni kama vile nyumba tu ambayo mtu kaingia kwa mlango mmoja na muda mchache anatoka kwa mlango mwingine. Vile walitazama masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watazame kina Abu Bakar Siddiqi, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja nao, waliokubali kutoa pesa zao nyingi kwa ajili ya Uislamu. Watazame vijana wa kisahaba kina Ali ibn Abi Talib waliokubali riski uhai wao kwa ajili ya kutetea Uislamu. Ali ibn Abi Talib angeitazama dunia, kwa hakika asingekubali kulala kwenye kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakati ambao maharamia shabab wenye nguvu wa Kikureish walioizunguruka nyumba ya Mtume, Mtume atoke tumuue. Ali ibn Abi Talib alipoambiwa na Mtume, lala hapa, mimi nitatoka nitaondoka, ili wajue kuwa nimelala mimi, tuwazuge. Kwa hivyo Ali hakusema sasa wakija wakateremsha mapanga bila kufunua wajue ni nani, hakusema hivyo, alikubali akalala. Vijana sisi leo wamehifadhi wanyoa viduku, wamewahifadhi wavaa suruali katikati ya makalio, wamewahifadhi wacheza mpira, wamewahifadhi waimba miziki, kiasi kikubwa cha kuwahifadhi pasina kuwajua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Turudi kuisoma Qur'ani, Turudi kuisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kadhalika maisha ya masahaba watukufu na waliofuatia baada yao. Pengine inaweza ikawa ni sababu ya sisi kufaulu na kufanikiwa na kuyaondosha maradhi haya ambayo hakika yakiondoka jamii yetu itatengemaa na patakuwepo na tofauti kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kama alivyosema Umar Abdul Khattabi, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye. Na muomba Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama tulivyotangulia kutangaza kuanzia mwanzo, tutakuwa na maswali kwa wale ambao watakuwa wana vikaratasi ambavyo wameandika. Kwa kina mama watatuwakilishia, wataandika vikaratasi alafu kisha watawatuma watoto kuvihudhurisha huku mbele. Na kwa kina baba moja kwa moja taanza kuruhusu maswali kwa kuinua kidole alafu kisha unauliza swali insha Allah. Kwa kama kuna mwenye swali basi tunamkaribisha aweze kuuliza. Naam, uliza swali. Na hapa tuliko tunaye Shekhe wa kata, tutamkaribisha atupe mawili matatu. Mwache. Kuna mtu mwenye swali sio? Kwa kina baba bado sijaona mwenye swali, labda kwa kina mama. Na kabla tunaletewa maswali, basi tunamuomba shekhe wa kata aweze angalau kuwasalimia Waislamu, na baada ya hapo tutaruhusu maswali insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislamu, wakina baba na wakina mama, tukiongozwa na mwenyeji wetu Imam Sheikh Ramadhani, nashukuru kwa kupata fursa hii na wageni wetu wote kutoka taasisi Al-Hikma. Mimi nilikuwa hapa sisemi kwamba ni mgeni, ni mwenyeji kama ulivyotoka utambulisho katika kata hii ya Kisukuru, ni shekhe wa kata, naitwa Omar Kasim Kawambwa. Kuna mada ambayo ipo katika meza, nimepewa fursa ya kutoa salamu tu, sio mtoaji wa mawaidha. Kuna mada ambayo ipo mezani, nimeikuta ikiwa inaendelea. Kwa hiyo nazungumza kwa uchache. Amezungumza shekhe hapa, nafikiri nimeyakuta mazungumzo yakiendelea ambayo ni mawaidha. Amegusia mambo muhimu sana yakiwemo katika upendo baina yetu, na upendo unapatikana pale tunapokuwa na umoja, al-i'tisam. Sasa hata viongozi, sisi viongozi, maimamu, mashehe, hatutoweza kufanya lolote pasina kuwa na umoja na upendo baina yetu. Shekhe amegusia maswahaba watukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakipendana, na kama ilivyokuja katika dalili Wayuthiruna ala anfusihim, yani walikuwa wakiwapenda ndugu zao Answari na Muhajirina kuliko nafsi zao. Sasa ukiangalia sisi tumefikia hatua hiyo, wala wayuthiruna ala anfusihim, wa ala anfusihim, walikuwa wakiwapenda ndugu zao kuliko nafsi zao. Sasa tunatakiwa tuwaige masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hususan tukiwa katika mwaka huu mpya wa Kiislamu 1445 Hijiria, yani Muharram huu mfungo 4, tuwaige. Hapa ndio imepatikana ile hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama Maka kuhamia Madina, akiwemo na maswahaba zake walimfuata. Kwa hiyo katika kipindi hiki shekhe amewasilisha mada ambayo inaendana na wakati. Kwa hiyo kinachotakiwa tuyafanyie kazi haya ndugu zangu, tushikamane kama Allah anavyosema, wa'tasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu. Shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu, shikamaneni kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja, wala msitengane. Hapa zilizokuwepo ambazo zinaruhusiwa katika sheria ni ikhtilaf, kukhtalifiana katika majambo sawa, lakini katika kutengana, watu kuachana, kukataana, Muislamu na Muislamu, Uislamu umekataza, ni haramu. Mwenyezi Mungu akataza katika hilo. Kwa hiyo mimi sitaki kuwatoa watu katika kile ambacho kimewasilishwa katika meza, isipokuwa tu nasisitiza sana kwamba watu shikamane. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie hadhara yetu iende kwa uzuri, tuende nayo salama na tumalize kwa salama. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ndugu zangu, tunatoa shukurani kwa Sheikh Kawambwa kushiriki pamoja nasi, mashallah. Allah amlipe kheri. Na huo ndio wajibu wa kiongozi kwa anayewaongoza. Ameshiriki na sisi, ndugu zake, wadogo zake, vijana wake, na hii ni kuonesha kwamba tuko pamoja, na kwa hakika tuko pamoja. Mimi nataka nimalizie baada ya kuwa nimefikisha kile ambacho kilikusudiwa kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu tumekutana kwenye nyumba ya Allah na alhamdulillah tu katika idadi hii ambayo tuko wengi na huu muda ambao tuko nao ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ni vizuri sana tukazindushana, tukakumbushana. Tanzania sasa, ndugu zangu, kuna mjadala moto wa suala la kubinafsishwa bandari yetu ya Dar es Salaam likishuhurika kwa jina la DP World. Mjadala huu umekuwa ni mjadala moto kiasi kikubwa sana, mpaka hata umepelekea kuchupa mipaka kwa baadhi ya watu na kwa hakika kuujeruhi Uislamu. Yale yale aliyoyasema Umar Abdul Khattabi, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, akiandika barua kwenda kwa Saad ibn Abi Waqas, utakapoona Waislamu wanashiriki maasi ambayo wanayafanya wasio Waislamu, ujue kwamba hapo Waislamu watashindwa na hao wasio Waislamu. Kwenye hali tulionayo, kuna watu Uislamu unasakamwa, unasemwa katika namna isiyo sahihi, na watu wamekaa kimya, na muda mwingine wanamuona anayesema kwa upande huu ni mbaya kuliko anayesema katika namna ya kuunyanyapaa na kuusimanga Uislamu. Ni jukumu la kila Muislamu kutetea shaairul Islam katika mazingira ya aina yeyote. Na miongoni mwa alama na nembo za Uislamu ni kina mama wa Kiislamu kuvaa stara. Mkosoe mtu unavyoweza mkosoa, usiingie kwenye nguo zake anazozivaa ambazo kwake ni imani ya dini yake, jambo la wajibu kutoka kwa Mola wake. Akijistiri mwanamke hajajistiri kuwa yeye kataka, amejistiri kwa sababu ni amri ya Allah tabaraka wa taala. Allah mtukufu ndiye aliyeamrisha mwanamke wa Kiislamu ateremshe shungi zake.
Wa qulna lilmu'minati yaghdhudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, sio maneno ya mtu. Sasa Mtanzania yeyote ana haki ya kumkosoa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini lazima ajue anakosoa mamlaka ya urais ambayo ni kiongozi. Kwenye dini yetu sisi tunafundishwa adabu ya namna ya kumpa nasaha kiongozi. Unapompa nasaha kiongozi kwenye kadamnasi ya watu kwa maneno ya kufedhehesha, haumpi nasaha ila unamdhalilisha. Unapomkosoa mtu kiongozi kwa sababu ya nguo aliyovaa yeye ambayo ni imani yake, kwa hakika unachezea dini yake, na hapa humkosei yeye tu, unawakosea wale watu wenye dini ile. Na hapo ndipo tunapoona uwajibu wa sisi pia kusema. Muda mwingine wala si sahihi Mama Samia akasema, kwa nafasi ya kuwa ni Muislamu sisi tuna haki ya kusema. Kama watu wana uchungu na mkataba wanaodai ni wahovyo wa kubinafsishwa bandari ya Dar es Salaam kwa kampuni itokayo Dubai ya DP World, hawa watu mbona hawana uchungu wa mkataba ulioingiwa ndani ya nchi hii 1992, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikayapa ruzuku kila mwaka ya takriban shilingi bilioni 34.8 makanisa na sisi Waislamu, ili waendeshe mahospitali walionayo, mahospitali ambayo pia wanatuchaji pesa tena kwa kiasi kikubwa. Kama wao ni waadilifu, sote sisi ni Watanzania, sisi Waislamu nasi tuna haki ya kupewa mgao. Kwa nini si tusipewe, wapewe wao? Kama ni waadilifu, kwa nini wasipige kelele kwenye hili? Hawa wanaopita wanajiita ni chama, ni chama, wamezaliwa muda huo. Kwa nini hawajapiga kelele kutoka muda huo? Wanaojiita ni wanaharakati, na mimi nasema ni wanaharapesa, kwa nini hawajapiga kelele kutoka muda huo? Tunaishi kwenye nchi ambayo mababu zetu walipigania uhuru. Waliopigana uhuru Tanzania hii ni Waislamu zaidi kuliko wasio Waislamu. Kama ni ruzuku, kwa nini tusipewe sote? Kwa nini wapewe baadhi? Halafu wakaja kutusimanga kwamba si hatujasoma, hatufanyi hivi, wakati wao wana mafungu ya kuwawezesha wasome, waendeleze mambo ya afya yanayofanana na hayo. Sasa kama ni mkataba feki upo hapa Tanzania, kwanza ni mkataba huu waende wakaupigie kelele. Wakiweza upigie kelele huu karekebishwa, tunaweza kuja kuwasupport na kuwaunga mkono kwenye hili. Lakini pili, rais aliyepita aliingia mikataba ya madini pasina hata kuinyenyua kuipeleka ikajadiliwe bungeni. Mikataba aliyowapa wazungu, si Waislamu tulikuwa kimya kwa sababu tunatii viongozi. Anawezaje kuja Muislamu leo unamkosoa kwa Uislamu wake? Unaenda kwenye Uislamu wake, mwanadamu aliye muungwana tena katika kiwango kikubwa mno cha uungwana, umedhurika, ameamua kumuasi kiongozi wake, akapanda ndege akaja Nairobi kukuona. Tazama uungwana wa watu. Unasema umetishiwa maisha, umekimbia kwenda kuishi uhamishoni nje ya Tanzania, amekurejesha Tanzania na kwambia ishi kwa amani wala hamna shida. Unasema umezuiliwa kwa takriban miaka 5, upandi kwenye majukwaa kusema chochote, anakwambia kuwa huru, ongea unachokitaka we, madamu hatuvunjiani adabu. Halafu mwanadamu huyu unakuja kumuona ni stupid kuliko chochote, maana yake we ni stupid kuliko chochote. Ni muda ambao sisi Waislamu tunatakiwa kusimama kumkataa kila mtu ambaye anasimama na kuonesha alama ya kuudhalilisha Uislamu kwa namna yeyote ile. Tumwombeni sana dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wala msione woga. Tumwombeni dua kwenye ibada tunazozifanya. Tunaamini yanayokwenda, yanayopita Ni mambo ambayo yako kinyume na utaratibu ulio sahihi katika hila mbaya zilizokaa katika vifua vya watu. Hakuna atakayefanikiwa kwa uwezo wa Allah kumtetemesha, kumyumbisha Mama Samia. Atatenda yale ambayo Allah amemwafikisha, na mwisho wa siku insha Allahu Taala matunda yake yatakuja kuonekana na Watanzania maisha yao yatakwenda salama. Hili nilipenda niliseme kwa sababu tuko kwenye mjumuiko wa watu wengi, na bahati mbaya sana muda mwingine tunaogopa, tunaona kwa nini tusiseme, wasio Waislamu wajue kwamba na sisi tuna uchungu na kilio na maumivu ndani ya nyoyo zetu. Mnafanya dhulma ya kupewa mgao ambao hata sisi Waislamu tuna haki ya kupewa mgao huu, na kisha hatuko tayari kuchafua kwa namna yoyote amani ya hii nchi. Maadamu wazazi wetu walipigana tukapata uhuru, tukapata ukombozi, kutoka kipindi hicho tumeishi salama salmini. Makabila zaidi ya 120 humo ndani. Leo tuna makabila mengi, lakini tumekutanishwa na Uislamu, tunafanya ibada. Tukitoka nje tunakutana na wasio Waislamu, tunakaa nao, tunacheka nao, tunafanya kazi nao. Mazingira haya hatutaki tukaona kama yanayotokea kwa nchi jirani. Hawa wanaopita wakasema maneno machafu wakatukana, wana pasipoti mbili mbili na wengine familia zao haziko Tanzania, taarifa tunazo. Anakuvimbisha wewe na kukujaza upepo, ingia barabarani, fanya hivi, wakati mkeo watoto wake wanakula hewa ya Ulaya. Hatukubali. Fanya mwenyewe, sisi tutaendelea kubaki Tanzania yetu hii tukimwabudu Allah tabaraka wa taala na kumuomba Allah ajalie Tanzania kuwa si nchi ya amani, bali ni kisiwa salama cha amani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani bado tunapata faida kutoka kwa Shekhe wa kata na pia shekhe ambaye alikuwa ni mhudhurishaji wa mada na ameongezea kipengele hichi cha DP World. Haya, niruhusu maswali kama yatakuwa yamepatikana, na kama hamna basi naye tuishie kwenye kukamilisha muhadhara wetu kama ilivyokuwa tumeahidi. Naam Sheikh, unaweza ukakaribia hapa.
Swali langu mimi kwa shehe, nitaka kumuuliza juu ya naniliu, yani kwamba tunavyoongozwa na mwanamke ni sahihi au si sahihi. Nataka nijue tu hapo.
Anauliza, je, afaa kuongozwa na mwanamke au haifai?
Ndugu yetu kauliza swali zuri sana sana tena, inafaa kuongozwa na mwanamke au haifai? Sisi tunaishi kwenye nchi isiyokuwa ya Kiislamu, kwa mazingira hayo inafaa, na tunaamini kwamba hakuna kinakuwa ila kwa Allah tabaraka wa taala, wamatashauna ila an yasha Allahu rabbul alamin. Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu wa rais, si tunaamini hakuipata hii nafasi ila kwa taufiki ya Allah, lakini baadaye kiongozi wake mkubwa wake Allah akamchukua. Maana yake kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais ndio ana upgrade kuwa rais. Hakuna ujanja wa binadamu, hakuna jambo kataka binadamu, hili ni Allah tabaraka wa taala amelipangilia. Ama tukienda kwenye Uislamu huko tutaenda mazingira yaliyo kinyume na haya, lakini tunaishi kwenye nchi ambayo si ya Kiislamu, inaendeshwa kwa kanuni zilizowekwa na watu, haziwi hizi kanuni, hayawi ila vile Allah anataka. Kwa hivyo tuko katika mazingira yaliyo sahihi na Allah ni mjuzi zaidi.
Naam Sheikh, karibu. Njoo kabisa huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, nafikiri umezungumzia kuhusiana na habari za uharamu wa watoto, upatikanaji wa haramu kwa watoto. Sasa swali langu liko hivi. Je, iwapo wapendanao wawili au wapenzi wawili ambao wanategemea kupatikana kwa ndoa baina yao, ikawa sasa kabla ya ndoa wameshazini huko, baadaye wakaoana, wakati huo ndoa haijapita, mwanamke akawa amepata ujauzito. Sasa wakaingia katika ndoa na ule ujauzito wakati umeshapatikana kabla ya hiyo ndoa.
Je, huyu mtoto akishazaliwa wakati tayari wameshaoana, huyu mtoto atahesabika katika amepatikana katika njia haramu au bado yupo katika ndani ya ndoa? Swali langu liko hivi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bila shaka mbegu iliyopandwa nje ya shamba haiwezi kuwa ndani ya shamba hilo, itakuwa ni mbegu iliyo nje ya shamba. Na kama ni mbegu iliyo nje ya shamba, mwenye shamba husika hapati uhalali wa kutoka kwenye shamba lake kwenda kuvuna sehemu nyingine. Ndivyo ilivyo kwamba mtoto ambaye ujauzito wake umeingia kabla ya ndoa hawezi hesabika kuwa ni mtoto halali kwa huyu baba. Kwa mazingira hayo, maana yake hana haki za msingi za kurithi na yanayofanana na hayo, pengine tu labda ile huruma ya kibinadamu ndio tayari anaishi na mama yake, anaweza kumhudumia kwenye huduma nyingine za kijamii, lakini kuitikadi kwamba huyu ni mtoto atanirithi na mazingira mengine katika haki za msingi, mtoto hawezi kuweza kuzipata haki hizo baada ya baba kuwa amekufa, na Allah ni mjuzi zaidi.
Nadhani maswali yameisha. Nisimame kwenye kutoa shukurani za dhati kabisa kwa wahudhuriaji wote, kuanzia kwa Imamu Ramadhani, Allah amuhifadhi, nasi pia Allah tuhifadhi, kwa kuwaalika Waislamu wote wa maeneo haya kuhudhuria katika muhadhara huu na kuweka maandalizi tayari kwa ajili ya muhadhara. Nanyi mliohudhuria, Allah awalipeni kheri na ajalie kukaa kwenu hapa iwe ni sababu ya kufutiwa madhambi na pia kuandikiwa mema na pia kuinuliwa daraja na Allah tabaraka wa taala, na Allah kututaja kwa malaika wake wa karibu. Kwa akina mama pia hivyo hivyo, Allah awalipe kheri, atujalie mama zetu, dada zetu na mabinti zetu kuwa ni katika wale waja wa Allah walio karibu na Allah. Na bila ya kusahau shekhe wetu wa kata ambaye pia ameacha majukumu yake ya kata, majukumu yake binafsi, majukumu yake ya kifamilia, na kulipa umuhimu jambo hili la huu muhadhara na heshima kutuheshimisha katika eneo hili la kata ya Kisukuru. Allah amlipe kheri na amsimamie katika uongozi wake na amjalie ni katika wale ambao wanasimama kufuata nyendo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vijana wetu pia ambao wamehudhuria katika muhadhara huu, Allah walipe kheri na iwe ni sehemu ya kujifunza, kusoma na pia yale ambayo yameongelewa, Allah ajalie yawe ni yenye kutoa katika vifua vyetu wote na tuwe ni wenye kuyafanyia kazi. Ndugu zangu Waislamu, mihadhara inayo faida kubwa na ni mafunzo na ni taaluma. Kadiri unavyohudhuria mihadhara, wewe unakuwa ni mwenye kusafisha moyo wako na kuulea moyo wako na kuukosha moyo wako, kwa sababu hii mioyo ina tabia ya kuchoka, ina tabia ya kuingiwa na madoa, na sabuni yake na usafi wake ni kuhudhuria katika mihadhara kama hii, kama ambavyo pia kuyafanyia kazi yale ambayo umeyasikia. Mwisho tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie katika wale wanaosikia maneno na kuyafanyia kazi, na Allah atujalie katika wale ambao wanasikia maneno yasiyofaa tuwe ni wenye kujiepusha nayo. Nasalullah tabaraka wa taala an yuriyana alhaqa haqa wa yarzuqna ittiba'ahu wa an yuriyana albatila batila wa yarzuqna jinabahu. Ni muombe shekhe wetu Shekhe Said Salim Tambala aweze kutufungia muhadhara huu kwa kalima fupi na pia kwa dua inshallah. Faliyatafaddal mashkuran wa majuran wa ahsana Allahu ilaik.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, walillahi alhamdu, tumestafidi kutokana na mengi ambayo shekhe wetu ndugu yetu Sheikh Harun ameweza kuyafikisha kwetu. Haitopendeza wala haitokuwa busara Kuweza kuongeza chochote katika kile ambacho kimezungumzwa. Sana sana ninaweza nikachafua usikivu ambao watu walikuwa nao toka mwanzo wa muhadhara mpaka hapo ambapo tumeweza kufikia. Mimi nadhani tutosheke na kile ambacho tumekisikiliza. Kikubwa tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie kuweza kukibeba, lakini pia atupe taufiki ya kuweza kuyafanyia kazi yale yote ambayo tumeweza kuyasikia katika muhadhara wa leo. Nadhani fursa niliyokuwa nayo ni kuomba dua, kumwomba Allah tabaraka wa taala, na mwisho wa siku kurejesha maiki ili kuweza kufunga kikao muhadhara tuliokuwa nao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. La ilaha illa Allah adada ma masha fis samawati wal aradina daraj. La ilaha illa Allah biyadihi mafatihul faraj. Walhamdulillahi ala kulli hal. Wa na'udhu billahi min ahli al-kufri wash-shirki was-sihri wad-dhalal. Wa nusalli wa nusallim ala al-hadi al-bashir was-siraj al-munir nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ya wasi'a al-ata, ya munazzil ash-shifa, ya munazzil ash-shifa, ya munazzil ash-shifa, ya rafi'a al-bala, ya rafi'a al-bala, ya rafi'a al-bala, ya mujib ad-du'a, ya mujib ad-du'a, anzil rahmatan min rahmatik wa shifaan min shifaik wa shifaan min shifaik ala kulli maradin wa saqamin wa bala. Ya hayyu ya qayyum ya badi'u as-samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram, bi rahmatika nastaghith. Allahumma rabban nasi adhhib al-basa washfi anta ash-shafi, washfi anta ash-shafi, washfi anta ash-shafi, la shifaa illa shifauka, shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Bismillah, bismillah, bismillah. Na'udhu bi'izzati Allahi wa qudratihi min sharri ma najid wa nuhadir. Na'udhu bikalimati Allahi tammati min sharri ma khalaqa. Na'udhu bikalimati Allahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma. Na'udhu billahi al-ali al-azim min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi, min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi, min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi, wa min hamazati ash-shayatin wa an yahdhurun. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana wal walidin. Allahumma ighfir lana wal walidin. Allahumma ighfir lana wal walidin wa walidi walidin warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Amrejee salama majumbani. Allah wahifadhini wote na familia zenu kokote mwendako inshallah. Shukran lakum wa barakallahu fikum wa jazakumullahu anna khaira.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.